Agriculture ni backbone ya nchi.
Nikiripotia Nyota TV, jina langu ni Austin Wafula.
Shukran Austin Wafula kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mtazamaji wa huduma bodaboda kaunti ya Busia wametakiwa kukoma kuchukua sheria mikononi mwao panapotokea visa vya ajali ama uhalifu. Kamishna wa kaunti hiyo Joseph Kanyiri amesema katika visa vingi watu wasio na hatia wanaathirika. Robert Malala na mengi.
Akizungumza wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa idara ya usalama Busia na viongozi wa huduma wa bodaboda kutoka maeneo bunge yote 7 kaunti hiyo, Kanyiri amedokeza kuwa visa ya bodaboda kuchukua sheria mikononi mwao vimewagharimu wengi kukosa kupata fidia kutoka kwa kampuni za bima kwa kuharibu ushahidi.
Bodaboda, pikipiki ni machungu sana, ni kama kuchukua hasari kwa nyuki. Wakati mwingine nyuki anaweza akakudunga, lakini tumehamasishana hata wale washughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Aidha, kamishona huyo amewahimiza wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Busia kujiepusha na kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Uganda kwa kuwa watakuwa wanahatarisha maisha yao, hasa wakati huu ambapo vurugu za kisiasa zimeshuhudiwa nchini humo.
Au ile kampuni ya bima inashindwa imfidie nani ikiwa bodaboda pia zinaenda nchi jirani? Maanake hii ni kaunti ya mpaka. Tumeweza kuhimiza pia ni vizuri bodaboda zitumie zile gazetted points of entry, japokuwa wameweza kutuhamasisha kwamba na kutujulisha kwamba mipaka ni miwili na mpaka ni mrefu. Kuna sehemu zingine huenda ikabidi wavuke wakienda kule nchi jirani. Hivyo basi tutatafuta kamati ya cross border security committee tujadiliane ni vipi tunaweza boresha haya mambo, ijapokuwa nchi jirani pale hawajafungua mpaka kwa wakati huu. Kwa hivyo tungewarai bodaboda wasithubutu kuvuka kule, manake wametuambia kuna yale wanapitia sio ya kuwaridhisha. Bodaboda inachukua.
Baadhi ya viongozi wa hudumu wa bodaboda kaunti hiyo wakiongozwa na mwenyekiti Eric Makoha, David Idewa wa Teso Kusini na Vincent Anindo kutoka Butula wamesema kuwa watafanya uhamasisho kwa bodaboda kuhusu kufuata sheria, hasa kukoma kabisa mienendo ya kuchukua sheria mikononi mwao.
Hii visa ambavyo watu wanalia kwamba ajali imefanyikana, mnakimbia pale, mnachoma gari la mtu, kama ile changamoto ambayo ilikuwa pale Tangakona. Askari sio mwendawazimu mwenye ametoka station kufuata gari nyuma, kufuata pikipiki. Pikipiki tuko naye hapa almost 80,000. Kwa nini wametarget pikipiki moja mpaka isimamishwe? Kuna sababu. Tupeane maskari wetu enough time, enough chance, wafanye uchunguzi wao kutosha, kwa sababu huu ni mpaka. Tukiregeza nati, waregeza nati, mjua kwamba Disemba hii tutasherehekea.
Yote kama viongozi tunaenda kuyatekeleza.
Siku chache zilizopita, wahudumu wa bodaboda waliokuwa wamejawa na ghadhabu waliteketeza gari la abiria ambalo lilisababisha ajali katika eneo la Tangakona na mwezi uliopita eneo la Mungatsi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali anawataka vijana kutoka eneo bunge lake kujitokeza na kupata mafunzo ya soka. Shinali.